Harambee! Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Adui ya Mlima Kenya. Mtu ya Singapore. Mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Bas. Oh, iko watu wananitisha mimi. Oh, mimi ni rais wa Kenya. Oh, wanatisha nani? Watajua mimi ni rais. Huyu mtu ni muoga, hujaona. Jana alikuwa Mandera anajigamba. Oh, kuna watu wananitisha. Mimi ni rais, watanipeleka wapi? Watajua mimi ni rais wa Kenya. Akiongea namna hiyo, baluni ikapasuka. Kasongo akatoka mbio, anajikojolea, anatoroka. Hiyo mtu ni muoga, si muoga? Ni bure, si bure? Sasa wewe Kasongo, hapo Mandera, unasikia tu baluni imepasuka, sauti tu ya baluni, karibu unagonga watu, unatoroka, karibu vunjike mguu, karibu unajikojolea, alafu unasema ati wewe mwanaume huwezi tishwa. Sasa ni muoga, si muoga? Nyinyi Gen Z, Gen Z watoto wangu, namuomba kwa heshima, nikiwa kiongozi wenu wa jamii, mtuokoe. Gen Z, mtuokoe. Gen Z, mtuokoe. Mtusaidie kufukuza Kasongo. Lakini hii Kasongo hawezi enda bila kuwa na kitambulisho na kura. Gen Z, mtachukua kura? Mumechukua tayari? Nimetangaza hapa Mlimani Operation Fagia, ya kufagia wasaliti wote na takataka na ghasia ya siasa. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wheelbarrow, wa Maua, wa Mabocho, Kimani Ichung'wah, Soprano na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo?
Nataka nimuombe Rais wa Kenya William Samoei Ruto, tafadhali, ile damu uliyokuwa umeitishwa na mashetani wako wale unaabudu, ukaua vijana wetu, tunakuomba vijana wetu wakitokea barabarani tena, tafadhali usiwaue watoto wetu tena. Tunakusihi usiue watoto wetu tena tafadhali. Watoto wetu wataenda kuandamana kwa sababu ya gharama ya maisha. Mwisho, tumwambie kwamba sisi ni watu wa amani.
Nimesikia jamaa kule Mandera anasikia baluni inalipuka, yeye anatoroka bwana. Sisi ametupiga tear gas, akapiga Riggy G na bullet, akapiga kitu, lakini Gitungati bado yuko. Rigathi Gachagua bado yuko. Na ndio maana nasema, and I want to say it in English so that he can understand what we are saying when you are in Murang'a, when you are in Maragua. Giving William Ruto a second chance is like giving him another bullet to shoot you in the head because the first one missed your leg. Tutakubali? Tutakubali kumpatia?
2800 tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Ruto ni
mwongo. Gharama ya gasi imefika 300. Wakati William Ruto alichukua uongozi, bei ya mafuta ya petrol ilikuwa shilingi 135. Akasema Uhuru Kenyatta ni mwizi, akamuita majina yote, akasema akipata uongozi atapunguza bei ya mafuta. Tunavyoongea sasa hivi, bei ya mafuta ni 135. Bei ya mafuta imeongezwa mpaka shilingi 200.
Na mnajua juzi wakati kiongozi wetu Rigathi Gachagua alisema mafuta inaenda kuongezwa na shilingi 40, William Ruto aliongeza ama hakuongeza? Nataka niwaibie siri leo. Hiyo shilingi 40 ambaye William Ruto ameongeza katika hiyo mafuta, hiyo ni ukora ambayo ni ya William Ruto na Oburu Odinga. Nataka kuambia kwamba kwa hiyo shilingi 40, shilingi 25 inaenda kwa mfuko ya William Ruto. Shilingi 15 inaenda kwa wale majamaa wa ODM wakiongozwa na Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed na Opiyo Wandayi. Na sisi tumesema tunataka kuambia Oburu Odinga and the ODM conmen kwamba wewe ndio mwenye kampuni ile inaitwa B Energy. Tunakuambia wewe Oburu Odinga kwamba sisi vijana tukienda maandamano, tutaenda maandamano kutoa William Ruto. Hata wewe Oburu Odinga ni lazima uende, kwa sababu hatuwezi ruhusu ati kwamba kampuni ambayo inaleta mafuta Kenya ni ya Oburu Odinga na ODM, ati alafu yule waziri wa energy ni mtu wa Oburu Odinga anaitwa Wandayi na ni mtu wa ODM. Alafu wanatuchezea akili kwamba pale kwenye Senate yule chairperson wa Energy Committee katika Senate tena ni Oburu Odinga yeye mwenyewe. Hawa watu ni wakora, si wakora? Sisi tunaambia Oburu Odinga, hatutaruhusu mukule Kenya yetu. Vile party leader amesema, tumewapatia siku 7 na inahesabika. Kama hiyo bei ya mafuta haitarudi chini, sisi wote tutaenda kwa barabara, tutembee, tukuje kule State House, tuulize Ruto maswali.
Amepanga kuja Murang'a on 24th kuleta ile uongo yake, kuja kutenga, kuja kudanganya. Mimi naambia Kasongo, nasikia utaanza pale Gatanga. Kuna barabara umepanga kuza kuzindua, barabara ya kutoka Gatora kwenda Ngere, kutoka Ngere kwenda Kakarangi. Hiyo barabara unataka kujenga umeipatia milioni 200. Wacha nikujulishe maneno Bwana Kasongo. Ya kwanza, hiyo barabara already iko na tarmac. Hiyo barabara umeweka 200 million, haihitaji kitu inaitwa tarmac. Kwa hivyo tunajua hiyo pesa mmepanga na wasaliti wa mlima mkule hiyo pesa. Kuna barabara zingine mingi ulikuwa umeambia watu wa Gatanga utajenga na hujajenga.